Kwaje ndugu zangu na YouTube, ni Eli Phaz tena kwa mara nyingine. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya na uhai ambao akatujalia ili tuweze kukutana katika jamii yetu ya YouTube na kuweza kushare mambo tofauti tofauti na mambo mbalimbali ya kimuziki. Bana, leo na tutorial kidogo tu. Kuna mtu aliniomba, nani yule alikuwa na alikuwa Agano, kitu kama kile Agalo Naimo kama sijasahau jina lake, aliniomba nifundishe nyimbo Hakuna Mungu Kama Wewe, jinsi ya kuipiga kwenye acoustic. Na mimi nikaangalia kwenye YouTube nikaona watu wengi sana wanaipiga katika lead guitar, lakini hakuna mtu ambaye aliweza kuifundisha katika acoustic. Katika acoustic na ni nyimbo iko katika key ya D, bila kuchukua muda wenu, key ya D na S A. Katika wale waliko katika jamii yangu hapa YouTube mnajua jinsi ya kukamata D chord, alafu kuna G, alafu kuna A major, zote ni major, alafu narudi katika D. Kwa kitu ambacho ningekuomba ifanyie D mazoezi G, alafu A, then narudi tena katika D. Sema kuna kipande ambacho kidogo kinakuwa ni kigumu, kiko faster, ndio maana sijaanza nacho kwa sababu najua kwamba nyie tayari mnajua kushika hizi kodi. Sasa ni kama nilivyosema, tuko katika key ya D. Tukisema key ya D tunamaanisha unapiga scale ya D major. Vile vile unavyopiga C, nishafundisha C major scale jinsi ya kupiga. Alafu nakuja hapa kwenye D tu ndio key ya D. Na key ya D. Kwa hiyo key ya D, D do do re mi fa sol la ti do do ti la so fa mi le do, au 1 2 3 4 5 6 7 8, au 1 7 6 5 4 3 2 1. Na nikafundisha vile vile kwamba kila note ambayo katika key inazaa kodi yake, ambayo moja inakuwa inazaa D ambayo inakuwa ni D major, mbili tu ambayo inakuwa ni E minor, au tatu ambayo ni F sharp minor, nne ambayo ni G, tano ni A major, sita inakuwa C B minor, saba inakuwa nini? C sharp diminished, kwa diminished hapo noti katika moja. Kuna funzo ambayo nafunza jinsi ya kufuata major scale na kodi zake. Ya inabidi video iangalie, au nitafanya mpango ni linki kwenye video hapo. Ila cha muhimu ni kufundisha nyimbo, sio kwenda ndani katika mafunzo haya. Na kama unahitaji mafunzo haya, basi nitafanya vyovyote niwezavyo ili niweze kuletea funzo hili. Kwa hiyo kipande ambacho nimesema ni kigumu kidogo. Hakuna Mungu kama wewe Yesu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna hata. Unapotoka kwenye D ta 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 pa ta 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 pa ta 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 ta. Kwa unaenda D, C sharp diminished, B minor, alafu A, alafu G, ndio unatulia hapa, alafu unarudi tena kwenye A, kuna Mungu kama wewe, A major, then D. Kwa hiyo hii hapa D, hapa katika D na kwa diminish ambayo ni namba 7. Jinsi unavyoshika diminish, ngoja nikuonyeshe jinsi ya kushika diminish. Tukitaka kushika diminish, diminish ni kwamba tuanze na kidole cha juu. Kidole cha kwanza hiki hapa kinashika nyuzi ya 5 fret ya 4. Alafu kidole cha tatu hiki kinashika nyuzi ya 4 fret ya 5. Alafu kidole cha pili hapa cha katikati kinashika nyuzi ya 3 fret ya 4.
Alafu kidole kidogo kinashika nyuzi ya pili fret ya tano. Kwa hiyo inakuwa hii hapa ndo diminish, ndo namba 7. Siku zote katika key yote utakayokuwepo namba 7 inashikwa hivi. Ukianza kuishika katika nyuzi ya tano hapa. Huwa inabadilika ukianza kuishika hapa, lakini muda huu siwezi kuifanya hivi. Ukiishika kwenye ndo namba 7, ndo 7. Nakumbuka kuna mtu aliwahi kuniambia 7 unaishika vipi? Unaishika hivi. Alafu ndo na kwenye 1. 7 1. Lakini vile vile kuna 7, kuna njia nyingine ya kuishika 7 ambayo unaweza kuishika hivi. Unaona kama nilivyoshika A hapa ni babai nyuzi ya pili, sorry, nyuzi ya pili, ya tatu na ya nne, hizi tatu hizi za katikati, fret ya pili. Alafu kidole cha kwanza ndo kinashika, alafu kidole cha tatu ndo kinakuja kushika kwenye ile namba 7 ambayo ni 7, alafu nashika hivi. Ni 1 2 3 4, ni 4 tu. Noti 4 tukianzia katika hii, ukianzia katika hii hapa ya A hapa juu, fret ya 4. Fret ya 4, fret ya 3, sorry, fret ya 4, fret ya pili, fret ya pili, fret ya pili. Kama hujashika hivi, unaweza ukashika hivi. Au hivi. Kwa tukiwa katika key ya D tunaenda moja, ni moja, moja, mbili, si ndio? 3, 4, 5, 6, 7, 8. Umemaliza kwenye katika 8. Kwa hiyo ndio kodi zilizokuwepo katika key ya D. Hata key nyingine yote za C zinakuwa ndio vile vile, inakuwa ibadilisha, na ni jinsi tu ya kujua jinsi ya kubadilisha. Siku zote nisema kwamba 1 inakuwa major, 2 na 3 zinakuwa minor, 4 na 5 zinakuwa major, 6 minor, 7 ndo diminished, afu unarudi nyumbani. Kwa hiyo sasa katika kile kipande ndo wakati ndo hapo tunakuwa ta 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 ta. Kwa hiyo naanza 1 7 6 5 4 5 1 1 7 6 5 4 5 1 hakuta hatu ta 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 ta. Hakuna kama wewe, hakuna na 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 na. Kwa hiyo ndio kipande kile. Sasa kwa strumming, ukija katika strumming, ukija strumming hapa ili uweze kuona vizuri, strumming inakuwa, ngoja ni taratibu. Kwa te ke te te ke te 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 cha ka cha cha ka cha cha. Na hesabu ushaelewa inavyoenda. Ya, kwa hiyo ndio tunarudi huku ambapo tunapiga kwa tukipiga so hakuna Mungu kama wewe Yesu, hakuna Mungu kama wewe Yesu. Alafu naanza kwa nini? Hakuna kama Somo ndio ile hapa, hii hapa diminished unaweza ukapata ta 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 ta, au kafanya ile ta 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 ta, yote tutakayoitaka ta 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 ta. Nyimbo yetu ndio hivyo. Labda katika uimbaji na lead ndio kuna mambo mengine, lakini kwenye acoustic kama ni mtu wa kupiga acoustic labda kanisani utakuipiga, unakuwa unaipiga hivyo. Hakuna Mungu kama wewe Yahweh, hakuna na na na, hakuna Mungu kama wewe Yahweh. Kwa hiyo somo ndio hilo, katika wale ambao walipenda waweze kujua jinsi kuipiga Hakuna Mungu Kama Wewe. Ndio hivyo, mwanzo mwisho ndio nyimbo inaenda hivyo na kwa ibadiliki. Ya, na napenda kukumbusha kuna watu wengi wanakuwa wananiuliza maswali kwamba niwaletee funzo fulani. Nikasema ningeomba katika wale ambao wame subscribe katika channel yangu uweze kubonyeza kwenye kikengele ili kwamba kila nikileta video basi uweze kupewa taarifa. Unajua ndio mwingine watu tunakuwa busy hatukumbuki, lakini ukibonyeza kengele ni kwamba ukiwa na data itakutumia message na kwamba bana Eli Phaz kaachia video mpya. Hiyo ni kitu muhimu sana. Kitu kingine ni kwamba kuna video nyingi hadi sasa hivi nimeshaachia video nyingine na hisi kuna video zingine na hujawahi kuziona. Kwa hiyo unaenda kwenye profile yangu pale kwenye pale ambao kuna subscribers na jina la channel, unabonyeza pale na kupeleka moja kwa moja kwenye channel yangu, alafu unabonyeza kwenye videos. Sasa kwenye videos pale unaweza naisha sasa hivi kuna video kama 100 na kitu, unaweza ukashusha chini ukaangalia kuna topic mbalimbali. Unaweza kukuta kama kuna mtu kaniuliza jinsi ya kupiga, nifundishe jinsi ya kupiga major scale na minor scale, nishawahi kufundisha.